Wa anha radhiyallahu anha, na imepokewa kutoka kwake yeye Aisha radhiyallahu anha, qalat, amesema dakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama wa indi rajulun, anasema aliingia kwangu mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa yuko kwangu mimi mtu mmoja. Faqala ya rasul ya Aisha, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Aisha, man hadha, ni nani huyu? Mtume alipomuona yule mtu ambaye ameingia nyumbani kwake, huyu ni nani? Akauliza. Qultu akhi min ar-radha'a, akasema huyu ni ndugu yangu kwa kunyonya, tumenyonya kwa mama mmoja huyu. Faqala ya Aisha, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Aisha, unzurna man ikhwanukum, hebu tazameni ni kina nani kaka zenu, nani ndugu zenu. Si kila mtu ndugu yangu huyu. Fa innama ar-radha'atu min al-majaa, kwa sababu si vingine kunyonya ni kwa sababu ya njaa, kwa sababu la tuharimu almasatu walmassatan wala almassatan. Hadithi imekuja hivi, si kufyonza mara moja tu ndio kunakoharamisha kuleta umahram, wala mara mbili. Inawezekana mmenyonya kwa mama mmoja, lakini huyu kanyonya mara moja tu au mara mbili tu, bado hajakuwa ndugu yako. Kwa tazameni hili jambo, si kwamba limefunguliwa kwa itlaqi yake. Kwa hiyo undhurna, hebu tazameni, man ikhwanukum, ni kina nani ndugu zenu. Fa innama arradha'atu min almajaa, kwa sababu kunyonyesha ni kwa sababu ya kutokana na njaa. Kunyonya ni kwa sababu ya njaa. Inawezekana hakunyonya ile inavyotakiwa kisheria ambayo itapelekea kujenga umaharamia. Na lazima mtu awe na ghera na mke wake na ahli zake, hasa katika suala la mukhalatatul ajanib, kuchanganyikana na watu kando. Fika pale wewe huulizi, mwanamke yuko tu na watu, mara kaacheka na huyu, mara kakaa na huyu. Sheria haitaki namna hiyo. Ah, na wivu kweli kweli. Naam, ni wivu wa kisheria unakubalika. Waingia ndani wakuta amekaa tu na mtu, alikuwa nakusubiri muda mrefu, akakaa na mke wako apiga story. Nakuja hapa sikukuta, nilikuta shemeji, kana kusubiri subiri tu. Haya ni maisha ya kienyeji ambayo sheria haiyataki. Sheria ya Allah.